Habari. Wengine wetu tunajikuta tukifanya maamuzi yale yale ambayo pengine yanatuumiza, maamuzi yale yale ambayo yanatupelekea katika kushindwa. Tunajipata tunafanya maamuzi yale yale ambayo kila wakati tunajiuliza, je, sisi tuna mikosi gani, tuna matatizo gani? Wengine tunafikiria hata na kulogwa, tunafikiria na mapepo na vitu kama hivyo. Lakini si kila wakati tunavyofanya maamuzi hayo ambayo yanaturudisha kwenye makosa yale yale na kushindwa kule kule kunatokana na nguvu za nje, mapepo, uchawi na vitu kama hivyo. Wakati mwingine inatokana na inaathiriwa sana na machaguo yetu. Machaguo yetu ndiyo yanayopelekea maamuzi tunayofanya. Na nikisema machaguo kwa maana ya choices, kabla hatujaweza kufanya maamuzi fulani, ni lazima tuwe na machaguo ambayo yako mbele yetu na tuweze kuchagua. Na kinachoathiri machaguo yetu ni pamoja na historia zetu za maisha. Je, historia yako ya maisha inakuambiaje? Utoto wako, makuzi, malezi yako yalikuaminisha nini? Yalikufanya ukachukua kanuni gani katika maisha, values gani unazichukulia katika maisha? Yalikufanya wewe ukawa na mtizamo gani? Yalikufanya ukawa na tafsiri gani kuhusu mambo? Hiyo ina nafasi kubwa sana ya jinsi sisi tutakavyofanya machaguo, na haya machaguo ndiyo maamuzi yale tunafanya. Kwa hiyo ni muhimu tuweze kuangalia hivyo. Pamoja na hayo, pia ni muhimu sana kuangalia historia za familia zetu zimekaaje. Maumivu ambayo tumepitia katika maisha yetu yalituaminisha nini, ama yalitufanya sisi tukatengeneza njia gani kama coping mechanism ambazo ndio labda zinatufanya tunafanya machaguo yale yale. Kwa hiyo kabla hujafikiri kwamba pengine umelogwa, pengine umelaaniwa, pengine upendwi na watu, pengine wewe ni mbaya sana kwa sababu unafanya maamuzi yanayokupelekea kwenye matokeo yale yale, rudi nyuma kidogo na ujiulize ni nini kinaathiri uchaguzi wako wa mambo. Asante.